Usalama wa mkoa wetu kwa ujumla sio mbaya, lakini tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2:40 usiku kule katika mtaa wa Kambarage majambazi waliokuwa wawili wana silaha za moto waliwavamia bwana mmoja anaitwa Golden Douglas Luoga. Huyu ana miaka 34, ni Mpangwa, ni Mkristo, lakini ni mfanyabiashara wa miamala ya kifedha. Sasa pale kwake alikuwa pia na ndugu yake anaitwa Faraja Douglas Lioga, yeye ana miaka 40, na yeye ni Mpangwa, ni Mkristo, lakini yeye ni mkulima. Kwa hiyo baada ya kuvamiwa pale ndani, ndugu hao wote wawili walijeruhiwa kwa risasi, na wakati wanakimbizwa hospitali siku hiyo hiyo tarehe 29 usiku, Bwana Faraja Douglas yeye alifariki kabla ya kufikishwa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini Golden Douglas yeye akawa amejeruhiwa upande wa ubavu wa kulia na akawa anaendelea vizuri, lakini jana alihamishiwa kutoka hospitali hii ya Wikichi kwetu hapa Njombe akapelekwa hospitali ya rufaa Mbeya. Mpaka saa 5 usiku jana alikuwa anaendelea vizuri, lakini alfajiri ya leo tumepata taarifa kwamba naye amefariki. Kwa hiyo ni tukio baya, lakini nitumie fursa hii kuwataka wananchi wa Njombe wawe watulivu, waendelee kuviamini vyombo vyao vya ulinzi na usalama kwamba vitawatafuta popote walipo watuhumiwa hao na mpaka tutawapata. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi waendelee kuwa watulivu, watuamini tu na tunaendelea vizuri. Tunaamini tutawapata hao watuhumiwa ili sheria ichukue mkondo wake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.